Wadau wa biashara, serikali na diplomasia wametoa wito wa hatua za dharura kuchukuliwa ili kukuza masoko ya sharia na halali nchini Kenya. Akizungumza katika ufunguzi wa maonyesho ya kongamano la sharia na halal jijini Nairobi, balozi wa Somalia nchini Kenya Jabril Ibrahim amesisitiza uwezo wa kiuchumi wa biashara ya kikanda katika bidhaa za huduma zilizothibitishwa kwa halal. Ameongeza kwamba kuimarishwa kwa mifumo ya kufuata sheria kutakidhi mahitaji ya watumiaji na kuiweka Kenya kama mshiriki mkuu katika masoko ya Afrika Mashariki na vilevile nchi za Kiislamu. Hata hivyo, washiriki wengi wamekabiliana kwa changamoto kama vile viwango visivyo lingana na elimu ndogo kwa watumiaji na vilevile vikwazo vya uidhinishaji na vilevile kukwama kwa biashara na masoko mbalimbali.
Go through the Sharia compliant way, which is at zero interest rate. And it doesn't need to be the person to be a Muslim or a Christian or other religion. Anyone can go with it.
6W research by the 2027 Kenya Halal Food Market, it forecasted to achieve high rate of 11.46%, with Egypt leading African region, followed by South Africa, Ethiopia, Algeria, and Nigeria. And as you can imagine, halal compliant businesses are ever growing, and this is a perfect time. Those who are not involved get involved because the future looks very bright and better.
Every project we take is driven with integrity, innovation, and realizations. The Expo is a reminder that we are a part of something that is greater.